Mpendwa mtazamaji wa Global TV, leo Global TV imefika mtaa wa Mgeninani Kijichi, na tukio la kushtusha kidogo linalosababishwa na kifo cha mama anayefahamika kama Tunsume Sakajinga ambaye amefariki inasemekana kwa kuuliwa na kijana wa kazi aliyefahamika kwa jina la Gideon Elias mwenye umri wa miaka 20. Kwa mujibu wa majirani na watu walioshuhudia tukio hili, wanasema kijana huyu nia yake ilikuwa ni kupata pesa ambazo alifikiri mama huyu alikuwa nazo ndani baada ya kustaafu. Amestaafu Disemba mwaka 2018 na alikuwa anatarajia kupata pesa zake za mafao, lakini tutapata kuzungumza na baadhi wa majirani ambao watakuwa na mengi na masimulizi ya tukio, kwani wao walikuwa kwenye eneo hili. Jina langu ni Kisa Daniel, nitakuwa nikuletea matukio haya. Nyuma ya kamera niko na Anthony Kamonga. Endelea kufuatilia Global TV. Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, mwili wa marehemu Sakajika ndo unawasili hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kutolewa heshima za mwisho kwa kuelekea mkoani Mbeya ambapo ndipo ataenda kufanyiwa watakapokwenda kuhifadhiwa.
Na Mungu wetu, tunalibariki jina lako Jehova, tunaliinua jina lako lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu ambaye umetuweka duniani.
Miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV, pembeni yangu niko na msemaji wa familia ambaye ndiye anayeratibu shughuli zote hapa msibani. Mzee, taratibu zipoje?
Taratibu hapa tunategemea kusafiri leo kuelekea Mbeya kwa ajili ya mazishi. Ya maandalizi yote kwa ujumla yako tayari. Saa 9 tutaanza safari yetu ya kuelekea Tukuyu Mbeya.
Mnatarajia kumhifadhi ndugu yetu siku gani?
Tukifika kesho, panapo majaliwa, tutauhifadhi mwili wake.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.